Saidi Njomba bwana, mimi kuna neno la nikera ama kuna jambo la nikera. Hapa mtaani kwetu siku hizi matekaji yankisiri, wanifahamu?
Sana.
Mshanifahamu?
Nzuri sana.
Mauaji yankisiri, ulawiti nkisiri, na watu wajulikana.
Sasa weye wazungumza maneno haya, wajiamini vipi hasa?
Saidi Njomba, mie najiamini tena, nazungumza kwa kinywa kipana na kifua najipiga hivi, kwa sababu tusipoyazungumza sie hakuna atakayezungumza. Si kweli ndugu yangu Saidi Njomba? Wanjua huyo?
Ah, we sema tu, si unanidomoa eh?
Mie Saidi Njomba ndomo nao tena ndomo nao mkubwa, na mie si muhofi mtu yoyote kwa swala ninalolizungumza ni swala la kweli, si muhofi mtu yoyote katika hii dunia. Unisikia? Kwa sababu haya mambo Saidi Njomba yapo. Wewe mwenyewe husibitishi jua hili.
Mpemba, sikiliza, mie siwajui, siwajui kabisa. Kama wao wajua ni weye.
Sasa Saidi Njomba tunataka kuoga mpaka lini kuyaficha maovu yakitendeka katika huu ulimwengu? Eti ndugu yangu amusaidia. Saidi. Ana huyu kankaa kimya ana mwenzetu.
Mpemba, maneno kama hayo usizungumze, hasa kama humu, kwa sababu hujui mwema ni yupi na mbaya ni yupi. Ni bora ungezungumza kwako.
Kama wewe waogopa, mie nasema tunasema dhahiri na kinywa kipana na kinywa na kipanua vizuri tu. Tunawateka watoto nsie kwa sie, tunawaiba majumbani nsie kwa sie, tunawalawiti watoto nsie kwa sie, lakini twafichana. Tena haya yote yafanyika mitaani kwetu, wanaofanya ndugu zetu, watoto wa jirani twawaficha. Na mie simwogopi mtu yoyote, tena simwogopi mtu yoyote. Nasema napita hapo kwa jirani, kuna watu wasema huko kama fulani ndo aliyomuua mtoto wa fulani. Saidi Njomba, tushirikiane kufikisha ujumbe, ali mradi haya mambo yaondoke. Nyie mnataka kuoga mpaka lini ndugu zangu?
Kwa hiyo kwa unavyosema wewe tayari kushajiamini hasa kwa kila kitu.
Nawe si kwamba huwajui, nawe wajua wawaficha, lakini mie nawajua. Wakoma wote wanaoteka watoto wakiwalawiti, mie nawajua. Nawajua, na wewe wajua. Kama wakantahu basi nawe wajua.
God have mercy upon us.
Mie sijasema ninaona tukio. Mie sijasema ninaona tukio.
Wewe nenda ukatoe ushirikiano.
Saidi Njomba.